Na hey, gumzo ya leo ni moto Zema, gumzo ya leo ni moto sana na itahitaji sana yani usaidizi ya msikilizaji.
Mm. Mm. Mkubwa.
Huyu jamaa anasema ya kwamba jamani, naomba kulibana jina langu na ninaomba usaidizi.
Ndio. Naam.
Anasema ya kwamba last
Mhm.
year ako na rafiki yake wa kiume, ni marafiki na yes.
Naam. Ndio, ni marafiki kama mimi na Cleo ambavyo ni marafiki. Naam.
Sasa huyu rafiki yake akamuomba aende akamkatie demu, yaani kama wewe na Cleo.
Mhm.
Sasa Cleo ameona dem, amependa dem, lakini kwa sababu anaogopa kumapproach na anaona wewe ndio unajuana na huyo dem, amekutuma akakwambia nenda ukanifanyie nini.
Ndio. Mhm. Akanituma. Ndio. Oh, mimi najua na huyo dem.
Yes, unajuana na huyo dem, anakutuma anakwambia akienda kwa yule beste yako, aki mimi nimempenda sana, nenda ukanichapie campaign.
Cleo ananituma. Yes. Mhm. Mm. Yes.
Na kwa kweli huyu jamaa akaenda akachapa campaign ile noma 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 juu ya noma, mpaka mnaona hii sasa, hii ni landslide win.
Cleo akapiga kampeni. Dem akaingia box.
Dem akaingia box na umeenda ukasema vile Cleo ni jamaa mzuri, Cleo ananga maneno, Cleo ni jamaa mfaithful, bla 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 bla, zile vitu zote unaweza kusema kabisa.
Vizuri sana. Mm. Mm. Yes. Yes. Yaani kusifia kwa hali ya juu. Ndio.
Sasa anasema imekuwa karibu ni mwaka mmoja kutoka fanya hiyo kampeni mpaka hao watu wameanza kuwa na uhusiano wa kimapenzi, lakini anasema saa hii yuko na stress, manake huyu msichana amependa sana urafiki yake, na huyu msichana ni msichana ako na tabia, ni msichana ambaye ni msichana tu mzuri, yani ni msichana tu yule, yani hata wewe unaweza taka tu akue dem yako, ni dem ako tu sawa.
Uhusiano wa kimapenzi. Haleluya. Mhm. Ndio. Ako sawa. Mm. Mm.
But anasema sasa rafiki yangu ako na msichana mwingine kwingine, na mimi ninajua, na sasa nimejaribu kumkanya, nimejaribu kumuuliza sasa huko na huyu msichana mwingine na yule ambaye nilikuwa nimekufanyia campaign, ananiambia we tulia, mimi ni mwanaume.
Eh? Eh? Mm. Wewe tulia, haikuhusu. Kwa hivyo huyu jamaa anajua kama beshte yake anamplay huu dem.
Yes. Sasa anasema mimi sasa sijui nitafanyaje kwa sababu huyu dem ni beste yangu.
Mm. Aha.
Sasa anasema mara nyingi wakati anakaa na huyu msichana ako sana anataka sana kumwambia ya kwamba jamani, yule chali yako beste yangu ako na dem mwingine, lakini anashindwa nitafanya aje?
Mm. Beshte ambaye ni beshte yangu. Ah, marafiki.
Manake hao watu wote wawili ni marafiki zangu. Cleo ni rafiki yangu, dem yake pia ni rafiki yangu, nao sijui nifanye aje.
Naam. Mm. Na huyu jamaa hakuwa anataka udem.
Alikuwa anataka huyu dem, alikuwa amempenda.
Oh!
Anasema by the way, ana regret sana. Anasema ningejua ya kwamba rafiki yangu angefanyia huyu dem hivi, singekubali.
Badala ya kwenda kumpigia kampeni angejipigia kampeni yeye mwenyewe.
Yes, angejipigia kwa sababu alisema rafiki yake alilia sana, akasema anyway, wacha nifanye nini, wacha nimpatie.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa anasema ana regret sana.
Okay.
Sasa anajua huyu msichana anaplayiwa na huyu msichana amenoki huyo best yake sana.
Mm-hmm. Okay.
He doesn't know what to do.
What to do?
Yes.
Pilipili wasiokula wawasia nini?
Ehe. Bas, thank you very much.
Mind your own business.
Very good. Umeona vizuri sana ya kwamba watu wanaingia katika mahusiano tofauti tofauti.
Ndio.
Mtu anatoka na ugonjwa kama herpes na ugonjwa kama herpes haitibiki.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unaweza taka ya kwamba huyu dem na ni rafiki yako aweze kupata hivi. Mimi kitu ambayo naweza kuambia huyu jamaa ya kwamba nenda ukae chini na huyu dem umwambie ukweli ulivyo.
Naam. Mm. Ya nini? Ya mauzi yeye.
Manake kama huyu rafiki yako tayari ameshaanza kumplay na ni only one year, kumaanisha ya kwamba hiyo ni tabia yake, ataenda tafute tena dem mwingine.
Mm. Umetoa mfano wa Cleo na mimi.
Yes, ndio, yes.
Mimi nilituma Cleo. Cleo ashamaliza kazi yake. Wilbroda nimemshika mkononi.
Ehe.
Whether nitamplay Wilbroda ama sitamplay Cleo haimuhusu.
So urafiki inaingia aje basi? Kwa sababu huyu ni rafiki, huyu ni rafiki.
Basi yeye alifanya kazi yake. Alifanya kazi yake. Mimi hata kama nitakuplay Wilb, yeye Cleo alimaliza shughuli yake. Mimi nilikuwa nimemtuma.
Zema wewe ni mtu mbaya.
No way, ashafikisha kile ambacho nilikuwa nimemtuma. Sasa mambo ya kwamba namplay yanamuhusu nini?
So wacha nikuulize kitu Zema.
Yes.
Mimi ukweli nione tu mtu anaenda kukufanyia mabaya, mtu anaweza hata kukuambukiza ugonjwa ama kuumize roho, na mimi kama rafiki yako nikae kando niseme hayanihusu?
Yeah. Unajua unakoenda Wilb unaenda kwingine.
No.
Hapa tunazungumzia kwamba sasa huyu jamaa aende ambie huyu dem eti sasa huyo chali yako beshte yangu anakuplay.
No. Yes.
For what?
Yes.
For what?
Ndio huyu msichana ajichunge na huyu msichana ajue kama bado anataka kuendelea na huyo uhusiano.
Yeye akishaenda kusema hivyo atapata nini?
Ah, Zema, aki wewe si mwanaume mzuri.
Atapata nini? Mimi namwambia huyu jamaa, mimi kama Zema, no need.
Ndio.
Mind your own business.
Mind your friend please.
Kuna kitu kama hicho.